Yes, itoshe kusema UEFA ni Madrid na Madrid ni UEFA. What a comeback! What a comeback! Tumetoka kushuhudia mchezo wa playoff wa UEFA Champions League kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid. Ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza, yani first leg, ambao umechezewa katika uwanja wa Manchester City. Mechi imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Real Madrid, ushindi wa goli 3-2. Ni mechi fulani hivi ambayo kila mtu alikuwa anatafuta ushindi, alikuwa anatafuta pointi tatu muhimu, sio Manchester City wala sio Madrid. Kipindi cha kwanza kilianza vizuri sana kwa Manchester City wakitangulia kupata goli la kwanza katika dakika 19 ya mchezo kupitia mchezaji Erling Haaland akipokea assist ya Josko Gvardiol. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale yasiyokuwa na matunda kwa pande zote mbili mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Manchester City 1 Real Madrid 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zimezalisha magoli manne, Real Madrid wakiondoka na magoli matatu, Manchester City wakiondoka na goli moja tu. Dakika 45 za kipindi cha pili zilianza vizuri sana kwa Real Madrid wakitangulia kupata goli katika dakika 60 ya mchezo kupitia mchezaji Kylian Mbappe akipokea assist ya Daniel Ceballos. Dakika 80 ya mchezo Manchester City wanapata mkwaju wa penalty baada ya Phil Foden kuchezewa faulo katika penalty box. Mkwaju wa penalty ambao unazamishwa wavuni na yule yule mfungaji wa goli la kwanza Erling Haaland. Boli likaendelea kuchezwa. Dakika 86 ya mchezo Brahim Diaz anaweka mpira kambani baada ya Vinicius Junior kupiga shuti ambalo lilimshinda golikipa Ederson wa Manchester City, na Brahim Diaz anarudisha tena mpira kambani. Mpira ukaendelea kupigwa, dakika 90 za kuhesabu zikatamatika, zikaongezwa tatu za kucheza. Katika dakika ya pili ya nyongeza, Jude Bellingham anaweka goli la tatu kwa Real Madrid akipokea assist ya Vinicius Junior. Full time Real Madrid 3 Manchester City 2. Kituo kinachofuata ni Santiago Bernabeu ambapo Real Madrid watamkaribisha Manchester City katika leg 2, katika duru ya pili ya mchezo huu wa playoff. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid? Naomba drop comment yako hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television.